Bismillahirrahmanirrahim, ndugu zangu wapenzi wa ufuatiliaji wangu wa group letu la tiba pamoja na channel yetu ya YouTube Magumba TV channel. Leo ninazungumzia kutokwa na uchafu ukeni. Nimekwisha kuelezea sababu zinazosababisha, sababu sababishi za utokaji wa uchafu ukeni na aina za uchafu. Sasa leo naelezea tiba. Tiba ya utokaji uchafu ukeni. Saa zingine uchafu unakuwa ni wa mweupe au wa rangi ya kijani, saa zingine hadi mpaka inapelekea njano, na saa zingine inanuka kweli. Sasa tiba, jaribu kuchukua majani ya mpela. Chukua majani ya mpela kiasi cha majani hata 20 hivi, mengi kiasi. Chemsha muda wa dakika kadhaa kama robo saa, ndani ya dakika 15 hiyo imechemka vizuri kabisa. Kisha iache ipoe hiyo vuguvugu, kunywa nyingine uwe unajichambia ukeni. Fanya hivyo kila siku, kunywa maji mengi pia. Fanya hivyo kwa muda wa siku 5. Vile vile ambatanisha na juisi ya bamia, kwa sababu juisi ya bamia ambayo umekatakata, umeloweka, umepata bamia iliyokuwa rosti. Tengeneza bamia yako, unakuwa unakunywa kila siku kwa muda wa siku 5 ile juisi. Basi mgonjwa atapona na hatotoka harufu tena na atakuwa sawa na hatokera. Ndugu yangu, kama utapenda mada hizi, njoo kwenye WhatsApp, nikuunge kwenye group la vitu kama hivi, andika niunge Dr. Magumba, basi na mimi nitakuunga kwenda namba zangu ndani ya WhatsApp 0765848500. Asante kwa kunifuatilia, bonyeza alama subscribe. Bismillahirrahmanirrahim, ndugu zangu wapenzi wa ufuatiliaji wangu wa group letu la